Tunaishi katika dunia yenye changamoto sihaba, ulimwengu wa mwenye nguvu mpishe. Baadhi ya walimwengu wameteseka, wametokwa na machozi kila kukicha pasi na mwelekeo. Haya yote ili mradi kupata tone la maji na tonge la ugali kwa familia zao ambazo zimewakodolea macho kama tegemeo la pekee. Wengi wamehukumiwa na kukashifiwa kutokana na kazi ambazo wamechagua kufanya kwa muda sasa, lakini swali ni hili: kabla ya kuwahukumu na kuwakashifu, je, umewahi jiuliza ni kipi kiliwasukuma kwa kazi kama hii haswa kuuza miili yao ili kupata pesa? Na je, umewahi jiuliza ni changamoto zipi wanapitia wakiwa kazini? Hawa ni wasichana wachanga pamoja na akina mama ambao wamezamia mjini kutafuta riziki, riziki ambayo kuipata siku hizi ni nadra mno. Dunia haijawapa sababu yoyote ya kutabasamu kukimu mahitaji ya familia zao. Wamelazimika kumwaga damu ili kuzipa uhai familia zao. Haya ni makala ya Utamu Chungu na mimi ni Robert Ouma.
Singetaka mtu apitie ile hali nimepitia, lakini unapatana na wengine hata wataki kujua vile uko, hata ukielezea mtu anakwambia unamtaganya. Sasa tunapitianga hali mgumu sana juu hata unapataga na wengine, hata ukielezea hali yako uambie mimi niko hali hii, hakuna mtu anaweza kubali.
Kwa muda sasa, msemo wa kazi ni kazi imekuwa wa kuwafariji wengi wanaojituma kupata maisha mema kutokana na jasho lao. Lakini katika taifa la Kenya, kazi ni kazi tu iwapo imehalalishwa kwenye katiba. Kauli hii imewapuuzilia mbali wanaoshiriki biashara ya ukahaba kama kazi nchini. Kwa miezi 6 sasa, mshawasha wa kutaka kujua magumu wanayopitia wale wanaoshiriki biashara hii ya ukahaba ulinikuta. Tulifunga safari na kufululiza hadi katika kijiji cha Witeithie kilichoko katika kaunti ya Kiambu. Nia yetu ni kuzungumza na baadhi ya akina dada ambao wamekubali kutueleza makovu kutokana na kazi yao, majina yao na sura zao tutazibana.
Nilikuwa nimeoleka 1985. Kuoleka nikaenda kwa bwanangu tukasubuana, akanifukuza nikaenda. Kuenda nikaanza nikatafuta nyumba nikakoboa nyumba. Kukoboa nyumba sasa ndio nilianza, nilijipata nikiwa sex worker.
Nilijipata baada ya maisha kunikalia ngumu, nikaenda kufanya kazi ya nyumba, nikaona pesa hazitoshi. Ndio nikajikuta kwa street, nikaambiwa na rafiki yangu mwingine, twende nikakuonyeshe kazi. Tukanunua ndizi ya 100, mimi nikaenda nikamwambia nimepata ndizi ya 50, akaniambia mbona wewe ni mjinga, si ndizi tunauzanga, hapo unajidanganya ni ndizi lakini unauza mwili.
Malipo aliyoyapata Sally kwa kushiriki biashara hii kwa mara ya kwanza yalimfanya kusalia humu.
Sasa watoto wangu wanajua tu mimi nafanya biashara ya hoki, nawaambianga na hoku. Na hoku viatu, na hoku ma t-shirt za mtumba hivyo.
Sasa siku ya kwanza mimi sikuvaa condom. Juu niliona pesa mingi. Sasa nikaona pesa mingi na sijai kuona hiyo pesa.
Wewe ulisema unategeanga wanaume places kama gani na gani?
Sana sana naendanga Ruiru kwa hiyo street nikikosa fare. Kama sasa hii nataka niende kwa hiyo street juu sina pesa. Lakini nikiwa na pesa naenda mbali mbali. Kuna wakati hata mimi nishawahi enda Garissa. Monday to Friday naweza kuwa na kama 6 or 5 per day. Lakini weekend naweza enda nao hata 10. Tulisikia huko kuna pesa, tukaenda tukakomboa nyumba. Lakini tukaona huko maisha pia ni ngumu, tukarudi.
Sasa kupata hiyo 500 niliona hii kazi sio baya. Kukaa tena kama saa 7 ya usiku nikapatana na mteja ingine, huyu alinipea 500. Sasa nikaona asubuhi yake nilitoka na ngiri 2. Kuona hivyo nikaona hiyo kazi ni mzuri sana na nikaendelea na kazi.
Unalalanga na watu wangapi kila siku?
Kwa kila siku unaweza pata watu watano, lakini hawafanani bei. Unaweza pata mtu wa ngiri, unaweza pata mtu wa 200, mwingine wa 500 na ni shoti moja.
Tofauti na kazi zingine, changamoto wanazokumbana nazo humu ni ya kukeketa maini.
Unapatana na mtu analeta shida, mkiingia kwa room anaanza kuleta vita sasa. Ukimuonyesha hata condom anakataa na anakataa kabisa. Akakwambia mimi situmiangi hizi vitu.
Hali yangu ya afya si sawa, mimi niko positive na nakunywa dawa.
Na watu wenye unaenda nao kwa game,
Tunatumia condom na siwaambii. Nikipata mtu mwenye ako serious ananiambia twende hosi tupimwe na mtoroka juu najua already hali yangu venye iko. Nampeleka peleka tu hivi hivi inaisha hivyo.
Saa hii ni disaster. I mean,
Ni saa 4:30 usiku Alhamisi tarehe 21 Novemba mwaka 2021 katika kichochoro cha Koinange jijini Nairobi. Eneo hili ni tajika kwa biashara ya ukahaba, kwani watu wa tabaka mbalimbali, wanene, wembamba, wafupi, warefu, maskini na tajiri wanawasili mahala hapa kwa lengo moja, kununua ngono. Kwenye kanda hii niliyorekodi kwa kamera ya siri kwa wasichana hawa, muda wa kazi umewadia kuuza ngono kwa yeyote atakayebahatika kuwa mteja. La kushangaza ni kuwa hata kwa shilingi 50 unapata unachokitafuta. Kwa upande huu mwingine wa kichochoro, msichana huyu yuko kwenye harakati ya kutafuta mteja wake, na hapa anakubaliana kuhusu bei, lakini kabla ya kuafikiana, msongamano wa magari unatoweka, magari yakaanza kusonga, na neno la mwisho nililosikia ni tupatane mbele kwa kona.
Tulikuwa tumeelewana, lakini tulivyofika pale akawa mkali. Ikanibidi nikubali kwa sababu watoto wangu walikuwa wamefukuzwa shule. Kabidi nikubali nifanye hivyo hiyo kitendo ndo nipate pesa. Na ili ni affect. Maana kwa wiki nilikuwa naeka kama pampers juu aliniharibu. Kwa nikikaa tu natoa uchafu huko nyuma. Ni kama ni mtu alikuwa amekunywa madawa, aliniharibu. Alinipea 1000, lakini kwa hiyo 1000 nilitumia karibu 10,000 kujitibu.
Hata 100. Kuna wakati inafikaga hakuna kitu unakataa, hata ikiwa ni 100, 200, hivyo hivyo. Sasa yule mtalala na yeye dakika ya mwisho ndiye mtaongea pesa mzuri kidogo kama 500 tu. Juu hutaki kuendea watoto bila.
Tangu chipuko la korona, sekta mbalimbali ziliathirika pakubwa na hili halikusazwa. Ni saa 6:05 za mchana Jumatatu tarehe 6 Septemba katika mojawapo ya vichochoro tajika kwa biashara hii jijini Nairobi. Masharti yaliyoweka kukabili janga la korona ukiwemo muda wa kafyu, wanaotegemea biashara hii walilazimika kutumia muda wao wa mchana ipasavyo. Huyu binti tayari amemwona mteja wake, hata kwa nguvu anamvuta.
Najua tumeona sex worker wengi wameuliwa juu ya hiyo kitu. Mnaenda na mtu mnakunywa pombe, dakika ya mwisho tunampata hapo chini ya karibu na club ameuliwa.
Hata hivyo, shirika la kutetea maslahi ya wanaoshiriki biashara hii linasema kuwa kazi hii inafaa kuzingatiwa kikatiba.
Constitution is not very clear on sex work. The only thing that criminalizes sex work, they call it prostitution. It's the penal code. Yes, and we've had a case challenging this penal code. It's called DECRIM, and they never found sufficient evidence to decriminalize, but we are in the process of appealing.
Tulipokuwa tukiendelea na mahojiano, mmoja wa wateja aliyedhulumiwa baada ya tendo akaingia, na hapa nikataka kujua kipi kikubwa kilichotokea.
Alikuwa na mwanaume jana, client akakataa kumlipa wakati alidai pesa yake. Ule mwanaume aliweza kumchapa na hata akaweza kumng'oa meno, hiyo jino moja.
Mimi nikilala huko sikujua vile nililala juu niliona kisu nikaogopa. Nikaona sasa nitawasha watoto peke yao na shida. Hapo ndio mambo ilikuwa baya kabisa. Juu hata angeniua. Nikipiga duru sasa aliniambia nikipiga duru tena ni kuniua tu.
Machozi chungu nzima. Kulingana nao, si kazi wanaoifurahia hata kidogo.
Mimi naweza fanya biashara nikipata namna, lakini sasa hizi pesa za sex worker naweza sema ni kama zililaaniwa. Hata ukiweka useme ufungue biashara inaangukanga tu.
Mtu atusaidie, tunaweza toka hata kwa barabara tu. Sio kupenda kwetu tunaenda hivi.
Kila siku kwao ni dua, uchungu na kilio zaidi ya tabasamu. Maswali chungu nzima ya kwa nini iwe wao, walikosea wapi na watahukumiwa hadi lini, na je, ni lazima wapitie uchungu kupata matamu?
Shida ndio hiyo. Ukikosa kuenda shida ndio hiyo. Sasa tunaendaga hata ukiwa mgonjwa unaenda tu.
After kutoka huko ndo nilikuja nikapata hawa watoto, na hawa watoto si nikaingilia kazi ya sex worker. Hata watoto sijui baba yao. Nilikuwa najikuta tu niko na mimba na nazaa. Juu nilikuwa natumia condom, kumbe kuna watu wengine wanatoboa.
Mimi ni Robert Ouma na huu ni Utamu Chungu.